Uhasama. Clement Masombo, KTN News.
Kando na hayo, Rais William Ruto amekariri msimamo wa serikali wa kufutilia mbali madeni ya viwanda vya sukari kama njia moja ya kufufua sekta ya sukari nchini. Ruto ameyasema haya alipoanza rasmi ziara yake ya siku 4 eneo la Nyanza. Bramwel Bwire na taarifa hii.
Watu wa Kisumu
Rais William Ruto alifika katika eneo la Nyanza kuanza rasmi ziara ya siku 4 katika ukanda huu kama mojawapo ya mikakati ya kufufua sekta ya sukari nchini. Rais Ruto akitangaza tena msimamo wa serikali yake ya kufutilia mbali madeni ya bilioni 117 yanayodaiwa viwanda vya sukari.
hapa Muhoroni, hii ya Miwani, ile ya Soni, ya kule Mumias pamoja na ile ya Nzoia iko na deni ya bilioni 117. Bilioni 117. Na ndio nimesema ili kuokoa hizi kampuni ya sukari, nimesema ya kwamba hiyo bilioni 117 tutaifutilia mbali kama serikali ya Kenya. Na tayari nimepitisha katika baraza la mawaziri na tayari imepitishwa kule bunge, na sasa madeni hiyo yote imefutiliwa mbali, ndio tuanze upya.
Rais Ruto alipofika Kisumu alielekea moja kwa moja hadi eneo la Kabonyo Kanyagwal ambapo aliongoza uzinduzi wa ujenzi wa kiwanda cha samaki chenye gharama ya shilingi bilioni 2.8. Kiwanda hicho kikilenga kuimarisha ufugaji na uzalishaji wa samaki.
Tutazalisha seedlings ya samaki milioni 7 kila mwaka, na hiyo Kobonyo tunataka tutumie kufanya restocking ya Lake Victoria. Hapa Lake Victoria saa zingine wavuvi wanaenda wanakosa samaki kwa sababu ya overfishing.
Hatimaye rais alifululiza hadi kaunti ya Siaya, eneo la Ugenya, alipozindua ujenzi wa hospitali ya daraja la 4. Alifika eneo la Mutumbu kwa kilele cha siku ya kwanza kwenye uwanja wa shule ya wasichana ya Mutumbu. Ni hapa ambapo siasa zilianza kurindima.
It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right. That is not correct. And I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation.
Wabunge waasi wa chama cha ODM wakiendeleza uasi wao na kusisitiza kuwa hawajutii kivyovyote uamuzi wao.
That every time that this particular region has worked closely with the government, we have seen results. So we are only implementing what we have seen work.
You're very lucky that there's no IEBC. If there was IEBC, mimi ningewacha niende nichaguliwe tena, nirudi bunge tena, because the politics in this region must change.
Siasa iwezi ikawa kwaya. Kwaya ni wameandika verses hapa, Biblia wameandika mung'aa vizuri, you can't change them. Lakini siasa lazima tunasema hii, mwingine anasema hii. Siasa iko hivyo.
Asanteni sana.
Hapo kesho itakuwa zamu ya kaunti ya Homa Bay anakotarajiwa kuzindua miradi mingine ya maendeleo.
Jodhuru wa Umor.
Bramwel Bwire, KTN News, Kisumu.
Asante Bramwel Bwire kwa taarifa hiyo.